Alifungwa baba, ulikuwa wapi wakati anyiko nafungwa bushilo ule hiyo? Nitamubeba. Nenda nimuzikie mwangu tena kuchumba kwenyewe. Hawezi kufa faranga yangu, atakufa faranga yangu na mwana. Mimi sina nakopesha tu ni changa bino. Nitatuma. Bugali wenu bunakawia.
Oji papa. Bonjour papa.
Habari gani ku?
Bien kidogo papa, mimi nilikuwa kia kukuona waju papa angali kule kumarasi kule kwa anatumikiaka. Kanyambia baba angali kula yarudia tu.
Baba yenu. Isenwa ile marazi. Tongele na vitu ya marazi. Anapenda marazi sana. Haya tane kabisa.
Angali kule.
We.
Sasa papa, mimi nilikuwa kuya ilikuwa dossier sie kule kwa masomo banatufukuza, sunajua tunaingia mu examen d'etat.
Ya.
Sasa nilikuwa kia papa, hii masiku haya nitumia makuta, nilikuwa kia wewe ndo mzee wangu.
Pole sana.
Unikopeshe 50,000.
Baba yako ya kutumia hata kitu.
Ayatuma kabisa.
Hakuna makuta hata faranga moja zenye tuma.
Akutuma kabisa, ndo alisema atatuma kesho, nikuye hapa kwa wewe rafiki yake wa confiance, mimi nakuwa naye proche, unipatie ile 50,000 kisha atakurudishia kesho, atanitumia mu M-Pesa kisha nakia kupatia ile makuta.
Kweli. Kweli bolole. 50 yote. Baba yako alikutuma 50.
Yo papa.
Jumwe banaume muko na akili, babiana akili zenu zishanja kutingizika masiku. Na chuwa chino faranga buwae ndecho ndani waje. Shina kwa ma problem.
Ah, mimi sitakula papa, sitakula ile franga vraiment.
Ufanye nguvu utanipatia shi bote tuko na batoto wenye bako nasoma.
Pa vraiment unisaidie ile makuta.
Faranga batu na mimi banani nane sa hii faranga usikose kuleta.
Siwezi kosa papa, nisaidie tu examen.
Bolole. Hapana osi usha faranga chabe.
Ndio papa, ndo maana papa alinituma tu, alikuwa siri tu tanisaidia sana ni.
We uko na bahati. Na mie na weye tuko na batoto wenye bako nasoma.
Ndio papa.
Chama tu acha. Bata. Hii faranga. Saa hii ndio angali natoka hapa hivi. Sina ananipatia nazo sasa hivi. Ni mpangai yule wa ile nyumba kabambi ile akariba pale kwenu. Heiwa ndipa chino faranga vi. Hivi yenda ikalia pala kanilipa.
Alipa papa.
Iwaza sasa unaanguka. Boeleo. Ziko faranga njoo hizi. Ni chino.
Tashukuru sana papa, ukinisaidia vraiment.
Mi juu ya baba yako.
Nifanye
Hapana juu ya weye. Angekuwa ni wewe shingekupa juu ni baba yako na paswa ni wewe. Benua wambaka balukele unochuwa faranga chabula bula bino.
ndio maana nilikia lomba kwa juu papa niambia atakutumia wewe ndo ami yake hapa proche.
Hata nitumia. Bapangai bananipa nichunge ni garantia hapa. Fyo fyoto. Washo sio chosola faranga chabenda.
Tu papa akituma kesho mtelefoni na
Si 50 hii yote hivi.
ndio yenye bantu lomba kwa exeta papa.
Ndio wenyewe wanabalomba kwa kuleta. Bili 50 hawezi ingi.
Hawezi ingia papa.
Faranga yo hivyo lo. Makuta hii.
Basi nipe basi makuta. Papa mimi nasema
Faranga nye bananilipa saa hii. Kwanza huko na bahati shi balikuwa baisha anja nilomba ase nibapatie bauze bugali. Nyo nikasema hapana luntu mutangusi bana nja.
na ndio maana papa alisema wewe ndo rafiki yake wa karibu sana.
Mi kama baba yako siwezi muima. Inu ima socha ba.
Akasema wewe ndo tegemeo yake hapa. Mimi nilipata na shida ilikuwa na
Baba yako longele sina ima longele bo.
ndio vile papa vraiment nashukuru.
Ndiyo.
Kesho sana nitumie ile franga na kia kurudishia kwa jua aliniambia ni kwa confiance.
Ushikui na wasiwasi.
Kwa jua magumu inarudiliaka tena.
Ndiyo uniletee ile faranga.
Sasa papa mimi narudia.
Ndiyo.
Vraiment tajikaza kesho bakinitumia ile franga na kuletea.
Sawa.
Ubakie bien.
Sawa bana.
Tasalimia mama munyumba.
Bako emo mubi. Ma video.
Tabasalimia kwa jua na kwa haraka kwa
Batani lola ma video mubi. Bashi ma TV ni kuangalia kangaliaka.
Tasalimia nabo kwa juu na wai kwa juu ya examen ma preparation.
Ndiyo. Bako abasalimia huko bana ungwa. Bale video mubi bino. Na vyakula vyenu mweni video tu amwangalia yake kama batu hivi saa ziko naenda za kula. Sha.
Bolole. Bolole.
Present. Ase.
Njo kuya hivi.
Mimi siniingia magumu mule nikaenda kopa makuta. Mimi sikuwa makuta na nguvu kutafuta makuta ndo sina, nikaenda kopa kwa rafiki yake ya papa. Na nimdanganya tu ni ya masomo ndo akanipa eko mbele 50,000 kama ndo mnipangia hata madawa. Niangalie kwa juu leo najisikia mubaya sana masera.
Tangu nilikwambiaka ulete makuta juu ya madawa, leo njo unaileta kweli?
Makuta ipatikane masera. Mwili nayo inaluma sana.
Sa? Okay, hakuna problem.
Ningepata hata madawa sai. Basi.
Tuingie basi ndani ubebe madawa yako.
Naitiaka humu juba mwizi. Yo. Halo.
Ndio, halo. Ndio, ni mzee Lwaka pale.
Nimeba ni mie Kalemi. Ndio babangu. Ni mie niko ba Kalemi ndio baba.
Haya, mimi ni mzee Sadiki hapa Lubumbashi anaongea. Nimekutafuta inakuwa muda mrefu sana, inakuwa siku tatu nne niko nakupigia simu yako au kamatiki.
Ah, telefone iko niisha moto. Naichungaka mbali. Naichungaka mbali eh. Unaweza ita hata kuitika siwezi itika juu na nikwe ungabuli tata. Naichungaka mbali. Aya yenu ya masiku.
Nilikuwa napenda nikupe habari kuhusu mtoto wako niko na yeye huku Lubumbashi huko yuko nasoma. Anafanya bukalamusi yake buguruguru ya watoto, anapana mima mtoto wa watu, ndio balikia kumkamata wamemfunga.
Nani Sadiki huku nasema kweli ama ni vitu gani vile? Acha mizaa.
Kwa hiyo kwa kutaka maneno iwe tafadhali banalomba 50,000 francs juba mutoshe kwa kula polisi ndio tuongelee kunyumba. Sasa na mimi siku hizi mambo haikamatiki, mambo ya kazi babesha kunifukuza kazi, mambo ya magonjwa balitupunguza punguza makazi, mambo haikamatiki siku hizi.
Sasa alifungwa ulikuwa wapi wakati anyiko nafungwa bushi ule huo? Siku naona kisu kunatia mtoto sasa. Mbona chifungwa vile lu? Ndiye semene yote.
Ndio nimeomba msaada utume hata 50,000 francs juba mulibere tukamate maneno tena tuongee gisi bitakuwa.
Ni kabila gani alibebesha mimba yenye bako namfunga mpaka deseme? Bye bashibeni. Ye. Mimi sina nakopesha tu ni changa bino. Nitatuma. Ndio nitatuma.
Haya, gisi ungali Kalemie mzuri, inabidi nitumie hiyo makuta kesho kesho yake juu polisi mfungule, ndo balinilomba hayo.
Ye, bolole. Nitatuma. Ye. Bama. Faranga yangu shinaenda saa hii njoo yenye mimi nakopesha saa hii. Mtoto anafungwa juu ya mimba. Bolole. Bolole. Bolole bino au ya nashiba bole bino. Acha nimfuate bolole. Ye. Washimona bikweta faranga bino. Saa hii njoo benye ndo yenye mimi nakopesha hizo faranga saa hii. Na tena saa hii basi mtoto anabaniwa. Nilisema mimi hizi faranga hizi kwa sababu faranga za mikosi saa moya. Bufaranga buna chobo bwana lo yelo na bunga bunga bwana bolole. Ah, bolola to mune uli. Anya chwa nanye. Natafuta kwanja bolole huku mwe ma video tu. Bolole. Bolole.
Tondimi pe kobenga yo.
Bolole.
Karibu kwanza. Aupiga hata hodi unafika tu fujo fujo watu hapa ma stress yao hapa hivi.
Odi gani mimi niko nafuata bolole bwana. Ma stress yingi tu ben.
Asia.
Bolole nyo niko nafuata bolole kwa.
Bolole grand.
Bolole bolole. Abolole.
Bolole ni mgonjwa yuko kwa hospitali kwa dispensaire pale.
Ma.
Kwani kwa mpigia nani chai nimpelekee.
Hai. Hai. Ye bolole na kwaka mgonjwa. Na aligonjwa depuis wakati gani?
Jana kalaka mgonjwa tu, meleo ndo bilistuka tu lakini tulipeleka depuis 0 heure kuko hospitali mpaka saa.
Hai. Mama. Iko na faranga yangu alitoka kwangu kunikopa faranga.
Yesu la Bolole ni mgonjwa.
Na yokopesha mlwaji tena faranga be.
Niko atunga tu grave tupande kwa hospitali, iko ka grave pale kwa hospitali.
Hapana, hospitali gani? Aka hii nani dispensary hapa yu.
Ile dispensaire tu ya kule kule kubalabala kule kule.
Njoo naenda
Ako kuko nini mzee?
niko nina na alikopa faranga yangu 50 mili na mali.
Sasa utaenda dai mgonjwa ni mgonjwa sichunga apona hata kutumikie.
Bina kuangalia funga kinywa.
Ona lukoti.
Njoo kwa hospitali kwenyewe.
Karibu hapa.
Ndiyo mama.
Karibu.
Ndiyo mama yangu. Habari yenu?
Mzuri. Unatafuta nani papa?
Mi niko natafuta garson moya hivi mwenye anaitwa Bolole. Bolole nile molonda niko natafuta garson Bolole.
Leo wenjo babake?
Baba yake Abolole.
Ndi.
Ah. Basi tuko bazazi bami, ndio niko baba yake. Tuko bazazi.
Nashukuru Mungu na kuona kabisa. Juu garson wako yuko na madeni mingi sana huko hospitali.
Ah.
Madeni napita. Nashukuru Mungu kisi unakuya, sasa unaweza nisaidia kulipa ile mafaktire. Juu sijui na mimi ndasema nini kwa bosi wangu.
Ah. Mi kama ni vya kulipa mi siko mzazi wake. Na mi ni wadeni. Basi kama ni vya kulipa nani ishi ngabinishi kelele. Ewe ni bebe na ile Bolole. Juu ni mtoto mwenye akili kwanza haiko sawa. Mi nakuya ni wadeni. Alinikopa faranga angu 50,000 aseme aende lipa kumasomo. Tia tuma na macho. Kumbe anakuwaka wake mgonjwa make alikuwa kwa mgonjwa.
Ni mgonjwa, ni mgonjwa sana na iko na madeni mingi sana huko.
Yo. Hapa kwa hospitali ya watu. Mi sina faranga.
Ndiyo, na ingine kitu papa, nilikuwa napenda niseme.
Mama, Bolole. Bolole ni mocho enda cha faranga.
Ingine kitu papa, nilikuwa napenda nikwambie kama Bolole alikufa.
Uko nasema nini?
Manake hii tu anakuya hapa ile kumuingiza hospitali kumshurulikia, alikuwa ashakuwa mgonjwa sana na anakufa.
Kocho mwana ale mmuji. Ni mwongo.
Ni Mungu aye papa na
Iko abongo Bolole hawezi kufa tu ghafla vile bongo yako. Bongo kabisa. Mwenyewe ananikopa faranga hayafanya hata 30 minutes ama.
anakufa na maiti iko mnyumba. Kama unaweza penda uingie
Hapana, Bolole hawezi kufa. Bolole atakufa na faranga yangu.
ingie basi uone maiti.
Bolole hawezi kufa.
Papa,
Kama nionyeshe maiti ya Bolole.
twende uone baba.
Bolole mwenyewe huku najifanyisha kufa Bolole. Takuonesha kama niko na kweli kabisa. Mwana ana kwa binu no sawe. Yi. Ye njoo Bolole mwenyewe huyu.
Ndiyo papa.
Itishe kwanja. Bolole akufa na faranga yangu. Ayafanya hata dakika 30 ndekwa yumbindira chani faranga. Na nyu changale tumbwe Bolole hapo kweli. Ya.
Hata na sie kuna makuta yetu.
Wait.
Papa, acha vile ni maiti. Acha kufa vile hospitali, eh?
Hospitali ya wewe nani Bolole?
Papa, acha vile banduku, utaniletea maneno mukazi.
Hapana mama, mi niko na shida. Hizi faranga alikia zikopa na dakika kidogo wakanipigia simu mtoto alibebesha mimba. Ni so sicho dai faranga bi Bolole.
Papa, ile ni maiti banduku, utaniletea fujo hospitali, utaniletea fujo mukazi baba yangu.
Eh bwana mama. Mama unga kele heshima. Niko saa vile baba yako. Na kama upendi nikuletea fujo hospitali, niache mimi nifanye venye mimi nafuata, nidai faranga yangu niende.
Hata
Bila vile ma tosa. Acha ndai faranga. Bolole ni mie mzee Rwaka. Kama uko nasikia haya ile faranga tosha. Bolole. Ni mie mzee Rwaka. Na chwenda lola nlukuta ushimbelo bali na mimi nilipata shida ningekupa helo. Mimi nilikia pata shida we kutoka tu. Kunasikia Bolole? We kutoka tu na bakanipigia simu yule mtoto yangu.
Papa, ile ni maiti akusikii mtu.
Maiti wapi Bolole? Awe.
Papa,
Bolole. Huku unanichezea Bolole. Bolole. Ah. Bama. Bolole mpate faranga. Bolole. Baju kuna waza senti ka Bolole mpate faranga yangu Bolole. Hawezi kufa na faranga yangu kama ni kifo kweli Bolole. Wewe utakufa na faranga yangu.
mbona na sie na makuta yetu papa, iko na makuta ya mingi.
Bolole nipate makuta yangu bwana. Ama Bolole. Bolole.
Mungu wangu.
Sasa kama mwiko na makuta yenu, si mimi nifanye hasa je? Munipatie anipatie faranga yangu njoo akufe bwana. Nipatie faranga yangu kisha ukufe bwana. Hawezi enda faranga yangu Bolole, nipatie faranga yangu mie.
Papa, acha kuleta makelele mopitali baba yangu. Tuko kwanza na probleme moya na olete ingine banduku.
Bibi ma problem mama mimi nakuangalia bibi. Na mimi natomboka, nisanya anje kutomboka hapo unawezi mbunda. Nile kinu changu na bunda hii. Keba. Bolole, pesa nga mongo na ngai.
Papa, acha kwanza tufunike kwanza banduku.
Mfunika kishita muacha. Watu naanza nitamuacha. Sio shika wewe nitaenda naye. Bini na ketu babe mbinde kabisa. Shiba nasema sasa Yesu atakuya kukamata kanisa yake na batu yake. Nacho kinaweza enda na Yesu bila kunilipa makuta yangu.
Papa.
Sasa mimi nitaenda muzika mchumba yangu.
Sawa papa.
Siku yake ya kufufuka na mbana pa aniachie faranga yangu kisha anaenda na Yesu.
Sawa. Kama utaenda naye, ile madeni yote iko nayo. Uilipe kwanza njoo kamate maiti yako uende nayo.
Sasa mwe nabo mnaanzaga kutunza watu bila kulipisha.
Na miko na deni yangu nani atailipa wewe? Nilipa hata makuta yangu au wakie naye.
Wewe unasema utaenda kumuzika siku ya parapanda unamkamata.
Siku ya parapanda ndo tutajuana. Kama na mwe mtakutaniwa yako mnambana. Mimi nitabeba, nitamubeba.
Papa njoo yae.
Nitamubeba. Nenda nimuzikie mwangu tena kuchumba kwenyewe. Hawezi kufa faranga yangu, atakufa faranga yangu na mwana. Amona shari faranga isi itupe.
Sasa yangu nani mwenye atalipa? Na wewe unilipe njoo bebe maiti yako naye.
Na wewe uchunge siku kama utakuwa suple, siku ya kufufuka saa niisha mbana na mwe mnakia dai. Kama mtakuwa suple na kama muko suple, ti vous te regarde.
Baba yangu njoo yae.
Hakuna baba yako. Huyu nitaenda muzika.
Mungu wangu.
Mimi nitamzika mimi peke nisha. Mimi nitaenda kukuzika kupanga kwenye.